Bana, karibu sana wapenzi wa movie filamu, hapa nawaletea simulizi nyingine kutoka No World. Pia filamu hii inaitwa Love Umbrella. Bana, kwenye hii filamu kuna jamaa anaitwa Jel. Jel tunamuona pia anakutana na mwanadada anayeitwa Gina. Gina anapomuona Jel anamuuliza, vipi, mbona kama umekuja hapa? Jel anamjibu kuwa amekuja hapa kwa sababu anataka kuonana na mwanadada anayeitwa Agachi ambaye ni dada yake na Gina. Bana, Gina anashangaa sana na kuanza kumwambia Jel, wewe kaka huelewi tu, dada yangu achana naye, usimfuatilie kwanza hakutaki na hautaweza mambo yake. Kwanza tayari kashakuwa na watu wengi sana hapa, mimi kila mtu anamjua tabia yake, bora kama wewe unampenda kujichanganya. Jerry hajali wala nini, anamwambia Gina kuwa anachotaka yeye amuitie Agachi ili aweze kumuona na kuzungumza naye. Bana, Gina anamwambia Jerry, kama uko serious kutaka kuonana na dada yangu basi lazima ututoe out. Utununulie nguo ndio utafanikisha ili zoezi la wewe kuonana. Kwa kuwa yuko tayari kufanya chochote ili mradi tuonane na Agachi, basi alikubali kumpeleka Gina shopping. Bana, na kweli tunamuona Gina na Jerry wako duka la Gina, pia anachagua nguo anazotaka. Yani pale ndo hivyo tena, kama unavyoona hapa, achagua nguo anazotaka nini, maisha yanaendelea. Na tunaona tena Jerry na Gina wanarudi pale pale walipo kuwepo ili Jerry ampate Ogachi. Gina anaonekana pia akijichekesha chekesha pia na kumuona Jerry kama amefurahi sana jinsi alivyotoka na kwenda kule shopping. Jerry anajibu kuwa umeenjoy, ili amfurahishe, maisha mengine yaendelee. Sasa wakati Jerry anamsubiria kuitiwa Gina, tunaona kuna mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Aji. Bana, huyu Mzee Aji yuko na mama anaitwa Madam Brenda kwenye gari wakizungumza. Mzee Alaji anaonekana kuongea na Madam Brenda, lengo ni kutaka Madam Brenda amtafutie binti mmoja mbichi mbichi hivi kwa ajili ya bosi wake aitwaye Mr. Bello. Inaonekana kwamba Madam Brenda kazi yake ni kuuza mabinti kimwili, yani umeelewa hapo? Bana, poa. Bwana, Madam Brenda anamwambia sawa kwamba amletee binti yake. Mzee Aji kusikia binti yake anagoma, anasema kwamba binti yake Madam Brenda alikuwa anamfahamu sana, alikwisha muibia fedha, akasisitiza kwamba aletewe binti mwingine mzuri. Tunawarudisha kule kwa Jerry, tunamuona pia hatimaye Agachi anatoka ndani na kuonana na Jerry. Agachi anamfurahia sana kumuona kijana, wanasalimiana na kukumbatiana pia. Jerry anamuuliza Agachi, mbona kama nakupigia simu kama haupatikani hivi? Ogachi anasema kuwa simu yake ilikuwa imevunjwa na mama sababu hataki mawasiliano baina yao. Du, kweli ni hatari sana. Wakati Agachi na Jerry wanazungumza, Gina alikuwa anamwangalia pia dirishani huku akiwa anachukia ukaribu wao, basi kuonesha kwamba anaamua kumpigia simu huyo anayemuita mama. Anamwambia kupitia simu, mama, hebu njoo haraka sana, kama uko jirani njoo umuone Agachi yuko na yule kaka uliyemuita Jerry, njoo haraka sana, njoo haraka sana ujionee. Bana, basi tunamwona Jerry na Agachi wanaendelea kuzungumza, na Agachi pia anaonekana kuwa na wasiwasi sana. Anamwambia Jerry aondoke kabla mama yake hajafika hapo. Basi Jerry anamkumbatia Agachi na kufungua mlango wa gari ili kuondoka. Kabla hajaingia bwana Madam Brenda anafika na anapiga Jerry na pochi yake na kuanza kumfokea. We kijana, we kijana, unafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa? Kwa hiyo unataka kazi yako ni kuleta mabwana humu ndani, sio hivyo? Agachi anajitetea, mama alikuwa anaongea naye tu. Madam Brenda anaendelea kuwa mkali sana. Ogachi anajitetea, mama nilikuwa naongea naye. Madam Brenda anaendelea kuwa mkali sana. Yaani we kijana unaonekana ni dereva tu, unakuja hapa kurubuni binti yangu, unataka kulala naye na umebeba condom kwenye wallet. Wewe ni muuni tu. Huna jingine. Jerry anajitetea, hapana mimi mama sio dereva. Bora kama sijabeba vitu vya ajabu kwenye wallet yangu, sijaja kufanya vitu vya kijinga mama. Basi Jerry anatoa wallet yake ili kuthibitisha kuwa kwenye wallet yake hakuweka condom, na alifungua wallet kuonekana kwamba kuna pesa nyingi sana, na wallet ikaanguka na pesa zikamwagika chini mwa. Madam Brenda kuendelea kufoka, anainama na kuanza kuokota pesa zote za Jerry na anaendelea kufokea tena. Mimi nasema uhuni wako usiniletee kwa binti zangu, sitaki uhuni mimi. Madam Brenda anaona pesa nyingi sana, anamwambia Ogachi, wewe hebu nisaidie kuokota hela, nisaidie kuokota hela. Ogachi kwa uoga anaanza na yeye kuokota hela anazozunguka kutoka kwenye wallet ya Jerry. Baada ya kuokota hela, Madam Brenda anamnyang'anya Ogachi hela, Alizozishika, alafu pia anachukua wallet anamtupia Jel, kisha anasema nenda ndani, nikitoka nikukute uone. E bana, basi anaingia ndani na kumwacha Jel na Ogachi wapo hapo nje. Ogachi anaanza kumwambia Jel aondoke, maana hapo kabla ya mama yake ajarudi tena na kutaka yani ile mkuku mkuku, bado yupo Jel. Jerry akawa anamwambia Ogach kuwa basi ahakikishe kwamba wanawasiliana, amtafute, na anaingia kwenye gari aondoke. E bana tu Madam Blenda anarudi kutokea ndani mbio mbio, akitaka wadake tena, anakuta Jerry ameondoka na amebaki Ogachi peke yake. Basi zigo la kesi lilibaki kwa Ogachi peke yake. Madam anaanza kumkaripia, ehe, niambie kwa hiyo mwenzangu kazi yako ndio hii sasa, kazi yako ndio hii. Ogachi anaogopa, anatimua mbio mbio akitoka kuelekea ndani. Madam anamwambia hebu rudi hapa, rudi hapa. Ogachi anarudi huku akionekana na wasiwasi sana. Madam anaendelea kumsema, yani wewe unavyoonekana unawashwa, unataka uwe na mwanaume sasa, basi utaona mimi nitakutafutia ile kitu likubwa likubwa lote, maana wewe inaonekana kwamba una nyege. Ogachi alionekana anaogopa sana, inaonekana amepitia mateso mengi sana kwa madam, anaogopa sana kweli kweli. Okay, tunaona madam akiwa anapeleka poda Ogachi. Ogachi pia hataki kuonekana, analazimishwa madam aanze kumwambia sasa, sikia, huko unakokwenda hakikisha kwamba unatumia vizuri macho yako vizuri mpaka jamaa apagawe, alafu tumia vizuri sana ulimi wako ili apagawe zaidi. Ogachi anastuka, anashangaa sana, he, ulimi kufanyaje tena? Madam anamjibu kuwa utumie ulimi kunyonya, yani mnyonye kila kitu. Ogachi anaonekana hataki, yani madam anamlazimisha pia. E bana, madam tunaona kama anamlazimisha kumpaka makeup. Madam alipomaliza kumpaka makeup Ogachi anaonekana kama kuifuta ile makeup. Madam anapoona hivyo anamfuata na kutaka kumpiga, yani wewe mimi nakupaka alafu wewe unafuta. Bana, tunaona Ogachi hatimaye amefika kule alipoambiwa aende. Bello Mr. Anamuulizia unaitwa nani? Anamwambia Ogachi. Mr. Bello anapanda kitandani na anamuona Ogachi hayuko comfortable kabisa yani. Basi Mr. Bello kumuona hivyo anamwambia Ogachi avue nguo zake. Ogachi aliposikia hivyo haamini, ila anaingia wasiwasi sana, maana anajua Mr. Bello anaweza akasema kwa madam. Anaanza kumwambia kuwa hataki madam amzuru, hivyo Mr. Bello afanye chochote anachotaka usiku huo. Mara Bello anagoma na kumwambia kwamba Agachi ni bora kuzungumza naye kuliko kulala naye. Basi Agachi akaenda kuvaa nguo zake na wakakaa wakaanza kuongea. Agachi akamsimulia Mr. Bello maisha yake na inaonekana kwamba sasa yuko comfortable sana hadi anachukua kofia ya Mr. Bello na kuanza kufanya anachukua kofia ya Mr. Bello na kuanza kufanya mapenzi. Mr. Bello anamfurahia sana na kuweka nywele vizuri, wote wanakuwa wanafurahia. Kisha Mr. Bello anainuka na kuchukua kibunda cha fedha na kumpa Ogachi. Ogachi anachukua zile fedha na kuzipeleka kwa Madam. Madam Brenda anashangaa pesa ni nyingi sana, anafurahi kweli kweli. Bana, siku nyingine tena tunamuona Jelly anaenda kuonana na Gina ili akutanishwe na Ogachi. Gina anashangaa sana kuona Jelly yupo bado. Gina anashangaa sana kuona Jelly bado yuko na hamu sana ya kuonana na Agachi. Anamuuliza, yani wewe bado tu hujakata tamaa? Jelly anasema kuwa bado hajakata tamaa na kwamba anatamani sana kuonana na Agachi. Basi Gina anamwambia kuwa kama ni hivyo basi waongozane hadi nyumbani kwao. Jelly anaonekana kuwa na wasiwasi sana kuwa madam asije akamkuta tena Gina. Anamuhakikishia kuwa siku hiyo madam hayupo na hivyo asiwe na wasiwasi. Hapa tunamuona Gina anarudi kwao pamoja na Jerry na wanaingia hadi sebleni. Jerry yuko hapo kuonana na Agach, ila Agach hayupo. Gina anamwambia Jerry, wacha nikuletee vinywaji wanywe wakati wanamsubiria Agach. Basi Gina anaingia jikoni na kuandaa kinywaji kwenye glasi. Anatia kitu kwenye glasi Jerry. Baada ya hapo anampa Jerry kwenye Jerry anakunywa na kuzimia na kulala hapo hapo kwenye kochi kwa muda mrefu sana. Baadaye Jerry anaamka na anamuona Gina. Jerry anaonekana na usingizi mzito na uchovu pia. Akiwa bado hajielewi vizuri, anamsikia Madam na Ogachi wanawasili huko nje. Anachungulia dirishani na kuwaona. Baadaye Jel anaamka na anamuona Gina. Jel bado anaonekana na usingizi sana mzito, mchovu. Bana akiwa bado hajielewi vizuri, Gina anasikia Madam na Ogachi wanawasili huko nje. Anachungulia dirishani na kuwaona. Alipojilaza Jerry kuanza kupiga kelele kama mtu aliyetaka kubakwa. Madam na Ogachi wanaingia ndani na kukuta situation hiyo, Gina yuko juu ya Jel kuwa hataki anachotaka Jerry kufanya. Basi Madam anamfulumisha Jerry na kumwambia aondoke. Jerry akikimbia na Madam anageukia Ogachi na kumwambia, unaona sasa Mwanaume unayotaka kudeti nao wabakaji. Gina anajifanya na uchungu sana kunusulika kubakwa, hivyo anasimama na kujifanya kama anakimbia ndani hivi. Lakini tunamwona madam anahesabu pesa alizopewa na Agachi na kugundua kuwa pesa zile zilikuwa zimepungua. Basi anamuona Gina, anamwambia kuwa anaona pesa zake zimepungua hivi. Anamuuliza Gina kama aliingia chumbani kwake na kuchukua hizo fedha. Gina anakataa na anakataa kata kata na kusema kwamba huenda labda ni Agachi ndiye aliyechukua. Madam anakataa hilo na kusema kwamba Agachi hawezi hata kusubutu kuingia ndani kwake. Gina anasema kwamba sawa kama hutaki kuamini hilo, ila alimwambia kuwa muda alihisi kama Agachi aliingia chumbani kwake madam. Basi madam bana anasadiki kuwa lazima Agachi atakuwa ndiye kahusika kuchukua hela zake. Basi anasimama na kuelekea chumbani kwa Agachi huku akitamka maneno mabaya mabaya, yani huyu mtoto asiyekuwa na baba wala mama, tatizo kubwa kwangu hadi najuta kumlea. Hapa tunajua kuwa kumbe madam hakuwa mama mzazi wa Agachi na kwamba madam alikuwa tu anamlea tu. Gina ndiye alikuwa mtoto wa madam. Madam akaanza kumuuliza pesa zake aliziweka pale, kaziweka wapi? Agachi anastuka na kuuliza pesa zipi madam? Madam anasema zile pesa ulizonipa awali zilikuwa zimepungua na inaonekana kwamba kuna mtu amezichota, kuwa anahisi kwamba mtu huyo ni lazima atakuwa Agachi. Agachi anajibu kuwa yeye si mwizi. Madam anajibu kuwa unajua yeye si mwizi ila muongo, hivyo seme pesa zake alizoiba akazificha wapi, asidanganye kuwa. Agachi akawa ameshindwa kabisa hata kujitetea, maana madam alikuwa ashaamini alichoamini na hakukuwa na namna ya kubadilisha. Basi madam akamwambia sasa sitaki pesa ulioiba, ndio hela yako ya kula mwezi mzima. Basi madam anamwambia hilo halina mjadala, ni Ogachi ajiandae tu kwenda kwa Mr. Bello. Okay, tunamwona Ogachi yuko kwa Mr. Bello na Ogachi anaonekana yuko comfortable kabisa. Safari hii wanaonekana wakipiga story tu na kunywa vinywaji. Mr. Bello anaonekana pia kufurahia na kurizika kuongea tu na Ogachi, afanyi naye chochote kikubwa ili mbusu mara shavuni mara Bana, tunamwona Ogachi pia kurejea nyumbani kwa madam, anampa pesa alizopewa na Mr. Bello. Madam anafurahi sana baada ya kujua kwamba kuwa Ogachi ametoka kufanya kazi aliyomtuma. Baada ya hapo Ogachi anaenda zake chumbani, anafika alipo mama yake na kuanza kumwomba mama yake hela ili aende kwenye party. Madam anamwambia mwanaye kuwa badala ya kuwaza pesa za kupati ni vyema akawaza namna ya kurudi chuo na kufaulu kwenye masomo yake. Gina anamwambia mama yake kuwa yeye anajiona ni kwamba kichwa chake hakiwezi tena kukaa chini na kuzingatia masomo. Tunamuona kwa mara nyingine tena Madam Blender yuko kwa yule mzee Aji, anazungumza naye. Mzee Aji anamwambia Madam kuwa bosi Mr. Bello anahitaji kumuona tena Agachi. Madam anaonekana kugoma, anamwambia kwamba Mr. Aji kuwa jamaa anataka binti mwingine basi atampelekea, ila sio Agachi tena. Aji anasisitiza kuwa bosi Bello anataka Agachi. Madam anatia ugumu sana na anagoma kabisa kuwa Agachi hawezi tena kumtoa. Bana, tunamuona Gina yuko na jamaa mmoja hivi anaitwa Papi. Papi ni jamaa mmoja hivi wa mtaani mtaani hivi. Papi anamwambia Gina kuwa anataka kwenda kwao kujitambulisha. Gina anasema kwamba kuwa hawezi kumpeleka kwao kwa mama yake, maana mama yake hataki mahusiano yao, sababu mama yake anapenda sana mtu mwenye pesa. Jamaa anasema okay, poa. Basi wanaagana pamoja, anakisi na wanafurahi pamoja. Bana, tunaona Madam Brenda yuko sebleni hapa, anamuita Ogachi na kumtaka ampe namba ya Mr. Bello. Ogachi anasema kwamba hana namba ya Mr. Bello, madam haamini. Basi madam anaenda chumbani kwao Ogachi na kuanza kupekua na kukuta dial ya Ogachi na kuanza kufungua, na anakuta namba ya Mr. Bello na anamuuliza, na hii ni nini? Mbona kama unakuwa muongo? Basi madam anaamua kuendelea kupekua ili kujua kingine Ogachi alikuwa anaficha. Anakuta kumbe Ogachi alikuwa na fedha nyingi sana kwenye moja draw yake chumba kile. Bana, madam alikasirika sana na kuanza kusema kwamba Agachi alikuwa ameiba fedha zake na kuzificha humo kwenye draw. Yani kila hela ya Agachi madam alihisi kuwa ilikuwa ni halali yake, na Agachi alimficha madam, aliona kama ameibiwa. Basi madam alimfukuza Agachi hadi nje ya geti na kumtupia nguo zake, kisha akarudi ndani na kuchukua sufuria ya maji ya moto na kumwagia Agachi mwilini.
Agachi akawa ameungua sana na maji yale, akawa analia sana kwa uchungu hapo nje ya geti. Mara kwa bahati nzuri Mr. Bello anakatiza mara hapo na gari yake na kumuona pia Agachi akiwa analia na ameloana sana. Basi Bello anamsimamisha gari na kukaa na kumuuliza Agachi, vipi Agachi? Anamwambia kuwa mamake, yani madam, alikuwa amemfukuza. Mr. Bello anaonekana kusikitika sana na kumchukua Agachi kwenye gari yake na kuondoka naye. Tunamwona Mr. Bello akiwa na Agachi nyumbani kwake, anamfariji na kumtaka aache kulia na kwamba kwa sasa hivi yuko salama. Tunaona kesho yake asubuhi Mr. Bello anaingia chumbani alipolala Agachi akiwa amebeba sinia lenye chakula asubuhi kwa ajili ya Agachi. Agachi anamuuliza, hiki ni chakula umepika wewe? Mr. Bello anajibu hapana, hiki ni chakula nimeagiza. Bana basi Agachi anamuuliza Mr. Bello, hivi umewezaje kufika pale muda ule ule uliokuwa nimefukuzwa? Bello alimjibu Agachi kuwa kuna muda alikuwa akitafuta kuwasiliana naye ila Agachi hakuwa na simu na kwamba madam pia hakutaka kumkutanisha na yeye na Agachi kwa mara nyingine, hivyo alikuwa kaulizia hadi akapata address ya nyumbani kwa madam na alikuwa anaelekea kwa madam. Lengo lilikuwa ni kuonana na madam ili aweze kuonana naye Agachi. Na kumbe kwa bahati hii ndiyo alikuwa wakati ule ule ambao Agachi alikuwa Agachi alimpa sifa Mr. Bello na kumwambia kwamba yeye ni mtu mwema sana, watu kama nyinyi mko wachache sana duniani. Mr. Bello alimwambia Agachi kuwa hata yeye ni mwema sana, maana jana yake baada ya kumsaidia pale getini alimwambia waende polisi kumshtaki mama yake wa kambo Madam Agachi akagoma, kitendo ambacho kilithibitisha kuwa Agachi alikuwa ni mwema sana na hakutaka baya mama yake wa kambo. Agachi alionekana yuko comfortable kabisa hadi Bello akawa anambusu pale pale. Kisha Bello alimwambia Agachi kuwa mtoto wake alikuwa amekuja nyumbani pale jana usiku, kwamba Agachi akimalizia basi ataonana naye na kuwa aamini kuwa kijana wake atafurahi sana kukutana na Agachi. Okay, anaonekana Madam Blender kupokea simu kutokana kwa Aji na mzee ananiambia kwamba msitishe mkataba naye. Madam anaonekana kuchanganyikiwa kabisa. Gina anafika na anamkuta mama yake akiwa akachanganyikiwa. Gina anamuuliza mama yake kulikoni? Madam anamwambia kwamba Gina kwa Aji kasisitisha mkataba naye. Madam akaanza kumlaumu Ogachi kuwa itakuwa ndio sababu, maana kulikuwa na mteja alikuwa anamtaka Ogachi. Inaonekana kwamba akakwazika baada ya kumwambia kuwa hawezi kumuunganisha tena na Agachi. Tunamuona Papi yuko kwa kina Gina. Gina anatoka ndani mbio mbio akiwa na hofu kwa mama yake atamuona Papi. Gina alikuwa na mahusiano na Papi ila alikuwa mama yake kama anaibiaibia hivi kabisa. Kwa hiyo Papi anamwambia Gina kwamba kuwa anahitaji pesa kidogo ili afanye biashara na kwamba anamrudishia. Gina anamsikiliza, anabaki tu kumwambia kwamba kwa aondoke hapo mama yake asije kumuona. Yeah, tunamuona Papi yuko kwa kina Gina. Gina anatoka ndani na mbio mbio akiwa na hofu kwamba mamake atamuona Papi. Gina alikuwa na mahusiano na Papi hivi ila alikuwa anajua kabisa mama yake angesipoafiki hata kidogo awe kwa jinsi jamaa kuwa hana pesa kabisa. Papi anamwambia Gina kwa anahitaji pesa kidogo ili aweze kufanya biashara. Kwanza atamrudishia. Gina hamsikilizi, anabaki kumwambia kuwa aondoke hapo mamake asije kumuona. Bana Papi anamsisitiza kuwa anahitaji pesa kwa ajili ya biashara. Gina anamwambia Papi aondoke hapo kwanza, ataongea naye kwenye simu baadaye. Tunaona nyumbani kwa Bello, Agachi anatoka chumbani na kuingia sebleni na kumkuta Bello yuko na kijana wake, huyo mwanaye mwenyewe kumbe alikuwa ni Jel. Jel na Ogachi wanashangaana sana. Mr. Bello anashangaa kuwa Ogachi na Jel wanafahamiana. Jeli anamuuliza Ogachi, umefuata nini pale? Bello anamwambia Jel kuwa Ogachi ni mgeni wake. Ogachi anakimbia kurudi kule chumbani kuwaacha Jel na baba yake sebleni. Bello anamwambia mwanaye kuwa Ogachi ni mgeni wake, kwamba yuko kwenye mchakato wa kufanya hili uhusiano wake uende mbali zaidi. Jeli anajikuta akisimama na kumwambia baba yake kuwa Ogachi ndiye mwanamke aliwahi kumsimulia hapo kabla kuwa ndiye mwanamke aliyekuwa akimtaka kumuoa. Basi Bello anachoka na kusikia maneno hayo, kumbe Agachi alikuwa ni mwanamke ambaye kijana yake pia alikuwa anamtaka. Tunamwona madam anaingia jikoni na kukuta jiko chafu kwa kweli. Gina alikuwa hajafanya usafi. Hivi ndivyo, hii ndo nini hii jikoni? Jiko chafu namna hii. Gina anamwambia mama yake kuwa yeye hawezi kufanya usafi. Mama yake anasema, binti mkubwa kama wewe kufanya usafi huwezi chochote hata kupika. Basi anampiga mkwara kumwambia kwamba natoka, nikirudi jiko nikute liko safi, nataka kupika mimi. Bello anaingia chumbani na kinywaji mkononi kumpelekea Agachi. Anamuuliza Agachi, anaona kwamba amegoma kabisa kutoka.
Belo anaingia chumbani na kinywaji mkononi kumpelekea Agachi. Anamuuliza Agachi, naona kama umegoma kabisa kutoka humu chumbani. Agachi anasema kuwa hataki kutoka chumbani humu, maana hataki kusababisha matatizo, maana kila aendako anaona kama kajipelekea matatizo. Basi Belo anaanza kumwambia Agachi kuwa yeye hataki kuwa mshindani na mtoto wake. So kwanza kwa kuwa Jeli Agachi wao ni vijana, basi wakae na kuongea na waendelee pale walipoanzia kuishia. Pale walipoanzia na kuishia. Agachi haamini, ila anamwambia Belo kuwa basi Belo anaanza kumwambia Agachi kuwa yeye hataki kuwa mshindani na mtoto wake. Kwamba kwa kuwa Jel Agachi wao ni vijana, basi wakae na kuongea. Bana, na waendelee pia pale walipoanzia na kuishia pia. Agachi haamini, ila anamwambia Belo kuwa hataki kuwa na Jel, kwa maana hata hataki pia mwanzo wake wa Belo uishie hapo, kuwa anaona akiwa na Belo atapata amani na usalama, kwamba kwanza hakuwahi kuwa na kwenye mahusiano hasa na Jel. Jel ndio kwanza alikuwa akionyesha anamtesti kuwa naye. Mr. Belo anatoka na kuelekea sebleni na kumkuta Jeli anakaa naye ili aweze kuongea naye. Jeli anaonekana hataki kabisa kuzungumza na baba yake, anasimama na kuondoka hapo sebleni. Inakuwa kizungumkuti hivi kizaazaa kwenye nyumba. Baba anampenda Agachi, mtoto anampenda Agachi, Agachi anampenda baba mtu, yani hisia kwao wote ilikuwa ni pata chimbika. Bana, tunamwona Papi anaenda kwa kina Gina. Gina ana wasiwasi sana kwa kweli juu ya uwepo wake hapo. Kama kawaida Papi anafuata pesa Gina na kwamba anahitaji kama milioni 5 hivi. Gina kusikia hela hiyo anasema kwamba no way, hawezi kumpa hiyo hela. Papi anamwambia kuwa kuna dili la haraka haraka hivi kwamba pesa hiyo itarudi na mara tatu yake, kwamba dili hilo linatajwa kutiki ndani kama siku 3 hivi. Gina alivyo na akili fupi anakubali na kumwambia Papi kuwa subiri, kuna namna anaenda kufanya atapata hiyo pesa. Papi anamjaza anamwambia yap yap yap, we fanye hivyo, lete hiyo hela inaenda kurudi faster tena kama mara tatu yake hivi, fanya mafekeche fekeche nifanikishe mchongo. Bana, tunamwona Gina anaingia ndani, anamkuta mama yake yuko sebleni analala, amelala, anaiba simu yake mama yake, anaenda pembeni, anatuma muamala kutoka kwenye simu yake mama yake na kwenda kwenye namba ya Papi, kisha anarudisha simu kwa mama yake. Baadaye kidogo tunamuona Gina anajaribu kuwasiliana na Papi, anampigia simu ila wapi, Papi haonekani, apokee simu, anamzimia simu. Gina anachanganyikiwa, anaona kwamba Papi kamtapeli, anachanganyikiwa kabisa tena. Tunamwona Jeli yuko na baba yake, anamwambia dingi yake kuwa yeye ni baba bora sana na kumlea vyema na amempa kila kitu anachokihitaji kwenye maisha yake, na anasema kuwa tangu mama yake afariki hakuwahi kuona baba yake kamleta mwanamke mwingine tena yote kwenye nyumba yao wala kumuonesha mwanamke yote. Hivyo Agachi ndio alikuwa mwanamke pekee ambaye ameona baba yake alikuwa kweli amempenda hadi kufikia hatua ya kumfikisha hapo nyumbani. Hivyo Jeli akamwambia baba yake kuwa hataki kumzurumu nafasi yake ya kuwa na Agachi, kuwa yeye yuko tayari kumsahau Agachi na kumwacha binti huyo awe na baba yake. Kipindi wanaongea hayo, wanashtuka kumuona Agachi akifika hapo akiwa na mfuko wake wa nguo akionyesha kuwa anataka kuaga. Ogechi anamwambia kuwa hataki kusambaratisha familia, kwamba yeye ni bora aondoke tu. Mr. Bello anasema kwamba oh Agachi, hakuna farakano tena kati yangu na mwanangu. Bello anamwambia Jel arudishe begi Ogechi ndani na Jel anarudisha begi na Ogechi ndani. Bello anamuuliza Ogechi, kwa nini umemchagua yeye na sio Jel? Na Ogechi amemjibu, tangu siku ya kwanza tulipokutana sijawahi kuona mtu yote akinijali kiwango ambacho wewe umekuwa ukinijali. Ninapokuwa na wewe najisikia amani sana, najisikia kuwa yani umenilinda na kujisikia faraja sana. Mimi nataka kuwa na wewe tu. Bello akauliza, vipi kuhusu Jerry? Ogechi akajibu, no, simuhitaji Jerry, mimi nakutaka wewe. Basi Bello akamwambia Agachi kuwa basi akazungumze na Jerry kabla ya kuendelea maisha mengine ili kuwe na mstakabali wenye amani. Jerry anaonekana kuzungumza na Agachi, wote wamecheka na hawaamini situation iliyokuwa wako nayo kuwa Agachi anaenda kuwa mama mdogo Jel. Bwana Jerry alikubali kabisa kuwa Agachi awe ni mama yake na anatamani kuwa itafurahisha kuwa mama mdogo fulani hivi, peace kali, sio mzee mzee. Ogechi anacheka na kumpigia mkwara Jel, we mimi ni kuanzia sasa hivi ni mama yako mdogo, hivyo acha kabisa masiara masiara. Kisha Ogechi, okay, kisha Ogechi Anamwambia Jelly kuwa anamshukuru sana kwa kitendo chake cha kusakafurahi furaha yake kwa ajili ya furaha yake ya baba yake. Bana, Jelly anamfurahi na kumwambia Agach kuwa kuanzia wakati huo watakuwa mabest friend na pia mtu na mama yake mdogo wote wanakuwa wamefurahi hivyo yani. Bana, tunamuona Gina akiwa analia huku akiwa na wasiwasi sana mkubwa. Anamfuata mama yake na kumwambia kuwa ametapeliwa. Mama yake anauliza umetapeliwa nini? Gina anaanza kumsimulia mama yake kuwa alikuwa na boyfriend wake anaitwa Papi. Madam alishangaa sana hakuwa kumjua huyo Papi. Gina akaendelea kuwa Papi alimwambia kuwa kuna deal alikuwa anafuatilia kwamba ndani ya siku 3 tu pesa yake itakuwa imerudi. Mamake akasema sawa, ikawaje? Madam alikuwa bado hajui kwamba pesa zilizotolewa kwenye akaunti yake na kutumia huyo mshikaji. Gina akasema nilimpa pesa ili akamilishe hilo dili, kumbe tapeli. Mama alitapeliwa. Madam akafikiria na kuuliza, sasa wewe umetapeliwa hapo inakuwaje? Umetapeliwa vipi pamoja hapo? Gina alilia na kusema kwamba hizo pesa zilizochukuliwa zilikuwa zimechukuliwa kiwiziwizi toka kwake, kuwa alikuwa amezitumia kwa siri kutoka kwenye akaunti yake na kumtumia Papi. Madam waamini masikio yake, anaingia kwenye simu yake na kuangalia salio kwenye akaunti yake, anaona kama salio lililobaki, anajuta, anatoa bonge moja la yowe. Basi Gina akawa analia na mama yake analia pia, ikawa kama kuna msiba pale ndani. Madam akawa analalamika, Gina, nilikuwa na naira milioni 3 tu na nusu pale, pesa yote hiyo umeitumia utape. Nilikuwa na milioni 3.5 tu, pesa yote hiyo umeitumia tapeli kweli wewe. Sasa sisi tutaishije jamani? Basi kwa hasira madam aliamua kumfukuza Gina aondoke kwenye nyumba yake. Gina analia sana, mama, sasa mimi nitaenda wapi madam? Madam hajui, hajali wala nini, anamwambia nasema ondoka, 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 sitaki kukuona hapa tena, sitaki kukuona hapa tena. Haya, tena tunamuona Mr. Bello au Baba Jel anarudi nyumbani. Ogechi anampokea. Ogechi anamuuliza mbona kama umewahi kurudi tena nyumbani siku hiyo? Bello anamjibu kuwa sababu hasa ilikuwa ni anataka watoke wakae dina, na kwamba amemletea nguo za kutoka out kwa ajili ya Dina na anampa okay, anafurahi sana na kumkumbatia Dina na anampa nguo hizo, anafurahi sana kumkumbatia. Ogechi anajikuta kwamba anataka kumbusu Mr. Bello ili mzee anamzuia zuia. Ogechi anashangaa sana kwa nini hataki mbusu na kuwa hampendi au nini. Bello anamwambia kwa anapendelea mahusiano yao yawe step kwa step na kwa utaratibu pia. Ndipo anamwambia Agachi kuwa kwanza anafanya utaratibu wa binti huyo arudi chuo ili akamalize masomo yake, na baadaye hapo ndio mahusiano yao yatavuja, yani yatavuka step kwenda step nyingine tena. Ogechi aamini sana na mkumbatia Bello na kumwambia kuwa yeye anampenda yeye na kwamba hatopenda mtu mwingine tena. Huo ndio ukweli. Huo ndio unakuwa mwisho wa simulizi yetu inaitwa Love Umbrella. Bana mwanao, niko hapa ambaye nimekuletea kigongo naitwa Tajiwidi. So unaweza uka follow, ukasubscribe kwenye hii link ili uweze kupata habari zaidi na zaidi. So mimi naitwa Tajiwidi, chao.